Azam tumeshaondoa kwenye mbio za ubingwa, tumewazidi zaidi ya points 10. Sawa? Huyu mwingine tumemzidi points 9, lakini ana mchezo mmoja yeye anacheza, na uhakika mpaka mchezo utakapoisha basi naye atakuwa ameaga mashindano ya nini, ya kwenda kwenye mbio za ubingwa.
Kama alivyosema afisa habari wa Azam Hashim Ibwe kwamba goli alofungwa la faulo kipa yoyote duniani angefungwa.
Aliwahi kufungwa Aishi Manula, kipa ambao wao wanamuita Tanzania 1 na Aziz Ki, si ndio? Msuli wa Aziz Ki kama umeshawahi kumtazama siku akiwa anaingia anafanya warm up, akichukua bukta yake akishaipandisha kwenye ile paja, kienda kupima kilo za lile paja, si chini ya mbuzi wawili, unakula Christmas na mwaka mpya. Si umenielewa? Lakini ni upaja ambao umekamilika kwa Aziz Ki. Ndio mchezaji mwenye msuli mkubwa kuliko mchezaji yote wa ligi kuu. Kwa kwanza hajawahi kupiga, umeelewa? Azizi pale hajapiga. Si umeelewa? Nenda kaulize huko Avic Town, watu mipira huwa wanaokotea wapi? Kwa hiyo golikipa kafikiria kaona hii si mechi ni moja, kwani mechi ikiisha mechi ndio mwisho wa ligi. Si afadhali niendelee kula mshahara kuliko kuumia. Si umeelewa? Ndio maana ile mashine, na hata Manula vile vile aliona mashine inayopigwa sio kasi ya kawaida, akaamua kuinama akaifanya kama anaruka, lakini hakuruka kiuhalisia, goli likaingia. Kwa hiyo ambulance ile jana si zilikuwepo, angefuata afu aone kingola kingewaka hii Muhimbili Moi. Hata kama ukipata goli ujue mechi haijaisha, Yanga itakufunga tu. Ndio maana yake utaulizwa unatoa utoi. Lakini spirit iliyochezwa jana ni kwamba ilitaka tu kutuonesha kwamba tunaweza kucheza kama timu pasipo kumtegemea mtu mwingine yoyote. Tafsiri yake ni hiyo kwamba baada ya masaa machache kuanzia hapa tunavyoongea na interview, manake atakayekaa pale mbele na kuongoza sasa usukani wa ligi hataondoka milele, na mwisho wa siku hadi mwisho wa msimu, tafsiri yake ni kwamba bingwa atakuwa ni yule aliyekalia kile kiti na automatically atakuwa ni Yanga.
Africans mabingwa, tumeona rais wao Engineer Hersi aliposti picha kwenye mtandao wake, kile kiti cha gari cha mbele kakiweka mbele ya bonnet, ndio akasema hiki ndio kiti cha mbele. Sijui ina maana gani Jimmy? Tumeona jana utatoa utoi, Azam FC wanafunga alafu anaulizwa maswali anashindwa kujibu, Yanga anaondoka na alama 3 kwa Mkapa.
Kwanza nikupongeze kwa maana umeanza kuelewa ile tafsiri ya neno utatoa utoi. Baada ya kuitazama ile mechi ukasema kumbe Jimmy anaposema utatoa utoi maana yake ni hii kwamba mpira uchezwe mpaka dakika 90, hata kama ukipata goli ujue mechi haijaisha, Yanga itakufunga tu. Ndio maana yake utaulizwa unatoa utoi, mwisho wa siku unatoa. Ndio hicho tulichofanya Azam jana, kwamba walijaribu kutupress wakapata goli, tukarudisha, umeelewa? Tukawaongeza, si umeelewa? Baada ya hapo shughuli ikawa imeisha. So mimi kwanza niwapongeze wachezaji. Jana wameipigania nembo na sisi wenyewe tumeona mashabiki na kila shabiki amekubali kwamba kwa timu hii sasa manake nafasi ya ubingwa ipo wazi, kwa sababu tayari Azam tumeshaondoa kwenye mbio za ubingwa, tumewazidi zaidi ya points 10. Sawa? Huyu mwingine tumemzidi points 9, lakini ana mchezo mmoja yeye anacheza, na uhakika mpaka mchezo utakapoisha basi naye atakuwa ameaga mashindano ya nini, ya kwenda kwenye mbio za ubingwa. Kwa hiyo tutabaki sisi ambao wataanza kutuita tunaenda kucheza na bingwa mtarajiwa, na sisi ndio kitu ambacho tulikuwa tunakitaka, na hiyo ndio sababu iliyomfanya hata engineer ameweka hiyo picha. Tafsiri yake ni hiyo kwamba baada ya masaa machache kuanzia hapa tunavyoongea na interview, manake atakayekaa pale mbele na kuongoza sasa usukani wa ligi hataondoka milele, na mwisho wa siku hadi mwisho wa msimu, tafsiri yake ni kwamba bingwa atakuwa ni yule aliyekalia kile kiti na automatically atakuwa ni Yanga. Kwa hiyo mimi binafsi niseme kwamba wachezaji wetu kwa jana wametupa heshima kubwa. Ile mechi ilikuwa ni kubwa, ndio mechi ambayo kwa timu zilizobaki ambazo hatujacheza nazo, Azam ni miongoni mwa timu ambazo tulikuwa tunaamini zingeweza kutuvurugia ile stare yetu, umeelewa, kwa sababu ya ubora wa wachezaji waliokuwa nao. Lakini mwisho wa siku unapocheza na Yanga kuna vitu viwili: kwanza unacheza na Yanga, pili unacheza na Fiston Kalala Mayele, kwa sababu naye pia ni taasisi
Inajitegemea.
inayojitegemea. Ni kwamba hata yeye anaweza akaamua tu kwamba hii mechi isheje, umeelewa? Lakini vile hata mchezaji mmoja mmoja wa Yanga ukimtazama unaona kabisa anapokuwa uwanjani huwa wanatuangalia. Wewe kama ulikuwa makini jana, Mayele anafunga, anakuja kwenye jukwaa letu pale tunapokaa sisi, anakuambia mwanangu, nimekubali nyinyi kweli ni Yanga kwa namna mlivyonipokea, hiki ndo kitu ambacho naweza nikawalipa. Anatuambia pale, tukamwambia tumekubali na tunaheshimu. Mimi leo nimemwandikia ujumbe wa kumshukuru. Baada Yaani kama ungekuwa kuna kinafasi angepanda pale, angekuja afu tukashangilia wote.
Natamani apande.
Lakini bahati nzuri makamu wa rais Arafati alikuja pale akamwakilisha.
Yanga wamecheza mechi zote za ligi kuu kwenye msimu huu, lakini mechi ya jana tuliona ile spirit ilikuwa kubwa sana, tofauti. Mwana Mayele ameshinda, ameshangilia kwa nguvu, tumemuona Azizi, lakini tumemuona Faridi. Watu wakatafsiri aina ya ushangiliaji wao. Mayele anafunga goli anaambia mnaongea sana. Azizi anaonyesha juu alafu ananyamazisha watu. Alikadhalika Faridi naye anafunga lakini ananyamazisha watu. Watu wanasema ni dongo, kuna sehemu linatupwa, ama nyinyi wana Yanga mnatafsiri vipi kile walichofanya wachezaji wenu?
Wewe unahisi dongo linatupwa wapi? Labda tuanzie hapo afu mimi nikupe mtazamo.
Mimi sifahamu jibu.
Dongo linatupwa wapi?
Mimi nimenukuu tu yale matukio.
No, yani hawa wachezaji wanapoishi kambini wanakuwa na tambo za hapa na pale. Kwa mfano kama Mayele, tulikuwa tunajaribu kuzungumza naye, kwa naambia bwana, tangu uje Tanzania ukifunga huwa unashangilia lakini haui karibu na mashabiki. Yaani huwasogelei. Tunataka mechi hii ya Azam ukifunga njoo kwenye jukwaa letu. Akaambia mimi nafunga na nakuja. Tukaambia tutaona. Mwisho wa siku kweli kafunga kaja pale. So kwa mtu ambaye hajui anaona imekuwaje yule kaenda. Kumbe sisi tulikuwa tunampa nguvu ili aweze kufunga atuprove sisi wrong. Na kweli amefunga, tumemuongezea kama hamasa, umeelewa? So Azizi anafunga, anamuonesha engineer. Azizi rafiki yake mkubwa ni engineer. Anamwambia umeona bosi, nilikwambia nitafunga. Si umenielewa? Kwa hizo ni message. Faridi anafunga, anawanyamazisha, sio? Hata Sopo amefunga amenyamazisha. Ile maana yake sasa wakati mechi inaendelea Faridi anaingia, unaona Yanga ilikuwa tayari ina goli mbili na Azam ana goli mbili. Wakati ule Azam walikuwa wana moto jukwani hawakai, wanashangilia. Ndio sasa wanapokuja kupigwa kile chuma cha tatu na Faridi, Faridi anaambia nyamazeni, hii ndio Yanga. Kwa hizo ndo tafsiri zake, hamna kitu kingine.
Ndio maana yake.
Lakini spirit iliyochezwa jana ni kwamba ilitaka tu kutuonesha kwamba tunaweza kucheza kama timu pasipo kumtegemea mtu mwingine yoyote, kwamba tusiamini, na hii niliwaambia hata mashabiki wa Yanga kwamba tuwe na utamaduni wa kupenda timu, kwa sababu timu ina uwezo wa kucheza ikatupa sisi matokeo hata kama ambaye tunayempenda hayupo, umeelewa? Lakini sisi mashabiki tukimpenda mtu, wakati mwingine tunaweza tukajikuta tunaingia kwenye kunyong'onyea, wakati yule mtu mmoja hawezi, sio peke yake kwamba yeye ndo anaweza kuipa timu matokeo. Ni lazima wawepo wachezaji wengi wenye ubora, kwa pamoja ndio tunaunganisha hiyo nguvu, tunaenda kupata matokeo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ile spirit tutaka tushinde, lazima kwanza tushinde hii mechi ili kuonesha kwamba Yanga sio mtu, Yanga ni taasisi. Wanapoingia mchezaji yoyote anapoingia amevaa jezi, tayari yule anahesabika ni Yanga, anatakiwa wape wananchi furaha, na ndicho kilichofanyika jana. Ile spirit ilikuwa inatengeneza tafsiri hiyo kwamba sisi tunaweza kucheza na kuwapa matokeo, kuwapa furaha pasipo mtu mwingine yoyote.
Mayele anafunga na assist. La Pluga Aziz Ki anafunga na assist. Tumzungumzie Aziz Ki. Shuti ambalo amelipiga Aziz Ki, lawama zimekuwa nyingi kwa mlinda mlango wa Azam Al Ahmada kwamba amefungisha, wengine wanasema sio kipa bora, wengine kila mmoja anazungumza lake, wanashindwa kupeleka heshima kwa Azizi kwamba alipiga faulu ambayo kipa yoyote angefungwa, kama alivyosema afisa habari wa Azam Hashim Ibwe kwamba goli alofungwa la faulu kipa yoyote duniani angefungwa.
Aliwahi kufungwa Aishi Manula, kipa ambao wao wanamuita Tanzania 1 na Aziz Ki, si ndio? Msuli wa Aziz Ki kama umeshawahi kumtazama siku akiwa anaingia anafanya warm up, akichukua bukta yake akishaipandisha kwenye ile paja, kienda kupima kilo za lile paja, si chini ya mbuzi wawili, unakula Christmas na mwaka mpya. Si umenielewa? Lakini ni upaja ambao umekamilika kwa Aziz Ki. Ndio mchezaji mwenye msuli mkubwa kuliko mchezaji yote wa ligi kuu. Kwa kwanza hajawahi kupiga, umeelewa? Azizi pale hajapiga. Si umeelewa? Nenda kaulize huko Avic Town, watu mipira huwa wanaokotea wapi anapopiga mashine, kwa sababu pale mazoezini anapewa nafasi ile ya kujifunza, kujirekebisha. Anapiga, watu wanaokota mipira kila siku huku kwenye nini Kigamboni hapa, kwenye feri hapa. Umeelewa? Ni kwa sababu ya nguvu alizokuwa nazo, Mwenyezi Mungu amempa msuli. Unajua kuna watu unaweza ukapigana naye ngumi, ukampiga ngumi nyingi, lakini yeye akikupiga ngumi yake moja inaweza kaba ya mkono wa kushoto. Sasa ule unakuwa kama kuna mshipa wenye nguvu sana. Akikupiga ile ngumi unyanyuki. Kwa hiyo ndio Azizi. Azizi huwa anakosaga nafasi ya kufanya kwamba umpira na useti nipige mashine inyoke, unakuta labda beki kaingia kabloku, umeelewa, umemgusa mtu.
Lakini kama akipata nafasi akapiga ngoma imenyooka, hamna golikipa wa ligi kuu anaweza akadaka. Kwa sababu hiyo Tanzania 1 kashindwa. Leo ameshindwa huyu golikipa wa Azam, anaweza yupi? Anaweza nani? Wao watuambie huyu anaweza, alafu tuone siku Azizi atengeneze mazingira uone kama watadaka. Wasimlaumu kwa sababu unajua mimi nishakaa kwenye nafasi ya golikipa. Naelewa mimi nimecheza karibia namba nyingi sana mpirani enzi zangu. Unapokuwa golikipa, wakati mchezaji anaseti mpira, wewe tayari akili yako inakuwa connected na ile nguvu inayotaka kutumika pale. Kuna maeneo ya kutumia nguvu kidogo, kuna maeneo ya kutumia nguvu kubwa. Ile eneo ambalo Azizi alikuwepo, sawa, ni la kutumia nguvu kubwa. Yeye katumia kidogo, lakini mpira umeenda. Ila kwa golikipa tafsiri yake kwamba ule mpira ulikuwa na nguvu sana. Kama angesema aufate vile unavyotakiwa. Kwa hiyo alitakiwa kwanza aruke, alafu akubali kufikia kwenye ardhi, alafu aseleleke ndo aweze walau kiganja chake cha mkono kiweze kuugusa ule mpira. Umeelewa? Sasa unapodondoka chini, kumbuka una mbavu, wewe ni binadamu. Kwa hiyo golikipa akafikiria akaona hii si mechi, ni moja, kwani mechi ikiisha mechi ndio mwisho wa ligi. Si afadhali niendelee kula mshahara kuliko kuumia. Si umeelewa? Ndio maana ile mashine, na hata Manula vile vile aliona mashine inayopigwa sio kasi ya kawaida, akaamua kuinama akaifanya kama anaruka, lakini hakuruka kiuhalisia, goli likaingia. Kwa hiyo na magolikipa wengine pia waangalie, kama unaona shuti hili ni zito, ukienda kudaka shauri yako, ambulance zipo pale. Unafikiri zile zinakuja kwa ajili gani? Ambulance ile jana si zilikuwepo? Angefuata afu aone kingola kingewaka hii. Muhimbili Moi.